Yes, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu tunaambia kwamba nyota wa zamani wa NBA anasema kwamba nililazimishwa kufuta haraka kabisa mtandaoni ujumbe wa Free Palestina. Anasema kwamba nyota wa zamani wa ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA Howard Dwight amesema kwamba miaka nakwambia michache iliyopita alilazimika kufuta haraka kabisa ujumbe ambao aliweka katika mtandao wa kijamii wa Twitter kuunga mkono Palestina. Anasema ukiwa katika NBA kuna mambo mengi ambayo unataka kusema, ambayo unaweza kuyasema, lakini unajua kwamba ukiyasema tu kutakuwa na athari na unaingia katika matatizo mengi. Amefichua hayo mchezaji huyo katika mahojiano ya video pamoja na Ray Dennis katika kipindi cha Gaudrizi ambayo yalirushwa hewani katika mtandao wa YouTube. Anasema kwa mfano, miaka kadhaa iliyopita nilipocheza Houston Rockets, anakwambia nilituma ujumbe katika Twitter Palestina huru, yani Free Palestina, nusura nifukuzwe kwenye ligi kwa sababu yake. Nilikuwa nikijaribu kufahamu ni kwa nini, ameendelea kuelezea nyota huyo wa zamani. Nyota huyo amesema kwamba kabla ya kutuma ujumbe huo alikuwa amekutana na kulakiana na baadhi ya watetezi wanaounga mkono watu wa Palestina ambao alimuomba awasaidie kueneza ujumbe wa kuongeza uelewa wa watu kuhusu nchi yao ambao baadhi ya maeneo yake yanakaliwa kimabavu na Israeli kwa miongo kadhaa sasa. Mchezaji huyo ameendelea kueleza kwamba baada ya kufikia ombi hilo na kutuma ujumbe katika mtandao wake wa X Twitter, wakati huo ujumbe wa Free Palestina, chini ya muda wa dakika 10 tu alipigiwa simu na kamishna katika shirikisho la mpira wa vikapu la NBA na wakamtaka afute ujumbe huo mara moja. Nchi za magharibi pamoja na taasisi zao mbalimbali ambazo zinajigamba kuwa ni watetezi wa uhuru wa kujieleza na kutoa maoni zimekuwa zikipiga vita kwa njia tofauti tofauti kabisa kampeni za amani za kutetea na kuunga mkono taifa ambalo limedhulumiwa la Palestina, ambalo mbali na ardhi zake kukaliwa kimabavu na utawala wa Kiisraeli, anakuambia kwa miongo kadhaa sasa, hivi sasa inaandamwa na vita vya kinyama pamoja na mauaji ya kimbali katika upande wa Gaza. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea nchini Marekani, tunaambiwa kwamba ushahidi kuhusu uhalifu wa kivita ambao ulifanywa na majeshi ya Uingereza nchini Afghanistan unaanza kupatikana. Wanasema vikosi maalum vya Uingereza viliwaua kinyume cha sheria wa Afghanistan 80 wakiwa wametumwa kupigana na Taliban. Hivi ndivyo uchunguzi ambao unachunguza kipindi cha mwaka wa 2010 mpaka 13 na hatua za jeshi nchini Afghanistan kwa nia ya uwazi kabisa. Tume imechapisha siku ya jana Januari 8 mustakabali wa mahojiano 7 ambayo yalifanywa na wanajeshi au maafisa ambao walitumwa wakati huo. Wanasema mapema mwaka wa 2010 wanajeshi kadhaa walielezea wasiwasi wao kwa wakuu wao. Wasiwasi ulirejea kwa hakimu ambaye anasimamia uchunguzi. Kulingana na wao, huko Afghanistan vikosi maalum vya Uingereza viliua watu ili anakwambia wajisikie tu kwa kwamba kuwa waliua watoto wenye umri wa miaka 16 na chini yao, watu wasio na silaha au watu binafsi wasio na mahusiano na Taliban walilengwa na jeshi hilo la Uingereza. Kubwa zaidi ni mauaji mengine ambayo yanadaiwa kufichwa ili kutoa hisia za kujihami. Pia wanasema katika kambi askari walijivunia kuwa wameangamiza wa Afghanistan au walijaribu kuvunja rekodi za watu ambao waliuawa. Madai hayo yanawiana na uchunguzi ambao umefanywa kwa miaka mingi na BBC kuhusu unyanyasaji wa vikosi maalum nje ya nchi. Uchunguzi wa kimahakama ambao kusikilizwa kwake kunafanyika kwa siri ili kulinda utambulisho wa mashahidi. Anakuambia utabaini kama jeshi liliwaua kihalali wa Afghanistan 80 na kama makao makuu ya jeshi yalichukua hatua ambazo zinafaa baada ya kuonywa. Wanachama kadhaa wa kikosi maalum cha Uingereza pia wanashutumiwa kwa mauaji nchini Libya pamoja na Syria. Hayo yakiwa yanaendelea katika sakata hilo, mpenzi mtazamaji, la wanajeshi wa Uingereza pia tunaambiwa kwamba wanachama 10 wa Al-Shabaab wameuawa katika shambulio la anga.
Waasi 10 wenye itikadi kali za Kiislamu Al-Shababu wameuawa katika shambulizi la anga kusini mwa Somalia, mamlaka za kijeshi za Marekani zimetangaza siku ya jana. Wanasema mashambulio hayo yamefanyika mnamo Disemba 31 huko Beilan, karibu na kilomita 35 kutoka katika mji wa bandari wa Kismayo. Wanasema kamandi ya jeshi la Marekani kwa Afrika AFRICOM limesema katika taarifa, shambulio hilo limetekelezwa kwa ombi la serikali ya Somalia kulingana na AFRICOM. Wanasema tathmini ya awali baada ya shambulio ambalo limeonyesha kuwa operesheni ya anga iliua wanachama 10 wa Al-Shababu bila kuwadhuru raia, inabainisha mamlaka ya Marekani vituo muhimu vya magaidi viliharibiwa wakati wa operesheni hiyo. Wizara ya Habari, Utamaduni pamoja na Utalii ya Somalia pia imeripoti kupitia mtandao wake wa X. AFRICOM inahakikisha kwamba itaendelea kutathmini matokeo ya mashambulizi hayo ya anga na itatoa taarifa za ziada ikibidi. Wakihusishwa na Al-Qaeda, Al-Shababu wamekuwa wakipigana na serikali ya shirikisho la Somalia na wakiunga mkono kwa ujumla kabisa ya kimataifa kwa zaidi ya miaka 15 kuanzisha sheria za Kiislamu katika nchi hiyo, mojawapo ya nchi masikini zaidi duniani. Baada ya kufukuzwa nje ya miji mkuu kabisa mwaka wa 2011 mpaka 12, wamesalia imara katika maeneo makubwa ya vijijini ambapo wanaendelea kufanya shughuli zao na mashambulizi dhidi ya maeneo ya salama katika nchi ya Somalia. Mwaka jana Al-Shababu ilifanya mashambulizi mengi katika mji mkuu wa Mogadishu pamoja na maeneo mengine ya nchi hiyo, huku serikali ikiendelea na mashambulizi yake yenye lengo la kuangamiza kabisa wanajihadi hao. Washington DC imewekeza kwa kiasi kikubwa kabisa miongo kadhaa katika vita dhidi ya waasi katika nchi hiyo, na wakati wa muhula wake wa urais Donald Trump alitangaza kuwaondoa wanajeshi wa Marekani kutoka Somalia, uamuzi ambao ulitenguliwa na mrithi wake Joe Biden. Mpenzi mtazamaji, na wakati huo huo UN imesema kwamba uhuru wa watu wa Syria, umoja pamoja na kubaki kamili ardhi yake, vyote vinakabiliwa na hatari kubwa. Umoja wa Mataifa umetahadharisha juu ya kilichokiita kwamba ni hatari halisi ambayo inakabili uhuru wa kujitawala kwa nchi ya Syria kufuatia kuanguka ghafla katika utawala wa zamani wa nchi hiyo. Akihutubia Baraza la Usalama, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya Syria amesema kwamba Syria inataka kuandaa mkondo mpya wa kupita kufuatia kuanguka utawala wa zamani mwezi mmoja tu uliopita. Maamuzi yatakayochukuliwa sasa hivi yataamua mustakabali wa muda mrefu ujao. Kuna fursa kubwa za hatari na halisi. Mara baada ya serikali ya Syria kuanguka rasmi Disemba 8 mwaka wa 2024, jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli ulianzisha mashambulizi na kuangamiza miundombinu ya kijeshi pamoja na taasisi mbalimbali za ulinzi na kimkakati za nchi hiyo na kupanua ukaliaji wake wa ardhi kwa sababu ambazo haziko wazi kabisa kimabavu katika miinuko ya Golani ya Syria. Vikosi vya jeshi la Israeli ambavyo anakuambia vilivuka uzio ambao umetenganisha pande mbili katika miinuko ya Golani vinapanua wigo wa uvamizi huo na kupenya hadi kilomita 25 kutoka Damascus katika mji mkuu wa Syria.